Ulisikia story ati huu mzee wa manzi wa Kibera amededi. Your two cents on that? Au kabuda?
Sikusema na mimi kucheka ni juu nimekumbuka, sikuwa nakumbuka jina yao dem, but nimecheki content yao before. Si ni ule dem supu ako amebeba kama msee anahama.
Mm.
Yeah, huyo.
Mm.
Alafu bas nimemtambua.
Yeah, naka mzee.
Alafu alikuwa nao mzae. Niliona Bien amecomment akasema gone too soon.
Yeah.
Mm. Yeah.
Yeah, but he was only, I was surprised. Ni life tu imembeat. He was like in his early 60s.
Are you kidding?
Mm.
Yeah, like life beats you.
C70? Mm.
Like angalia Denzel.
Mi nilikuwa nadhani ako huko ma 90 mazee.
Denzel yuko 70 jo budat.
Mm-hmm.
Pesa ni tamu. Watu hucheza na pesa te.
Yeah, man.
Pesa keeps you young.
Sabuni ya roho, usiwahi danganywa na mtu pesa haiwezi nunua.
Yeah, inakukeep young kabisa. Yeah.
Mm.
So mi sikuwa, were they like together for real ama ilikuwa content? Mi sijuangi hizo story.
That's now the tricky part, because if you are to ask me the content, alafu I have another view, but that's why I wanted to know your view ni gani juu ya story.
On my view.
Yeah.
Ka ni content mazee, sijui sasa maybe I could plan this far ahead. Kama ilikuwa for real mazee, also ni bado si believable because kuna hiyo contention ya are you doing this for clout, are you doing it for your happiness?
Yeah.
At what point is there a line yenye msee ako like sasa msee amededi, so do I announce that it was for clout, do I say it was legit? Because pia kuna wase wanaweza kuwa genuinely concerned alafu upate ilikuwanga clout, na kuna wase wanaweza take it lightly alafu upate ilikuwa for real, walikuwa wanapendana. Yeah, so sina maoni mob on that.
So you think he's actually dead?
Yeah. Mi na believing tu vitu zimeandikwa tu, if they don't have any effect on my life, just sahii siwezi, I can't pay too much mind on whether he's dead or not.
Yeah.
Yeah, he's not.
Because I actually think this dude is not dead. Like, to squeezy, Kenya is just that one dollar country.
Inaweza kuwa clouds.
Like, we do such dumb shit. Kama ulicheki history ya dem na boy walitokea akisema their brother and sister.
Yeah, man.
Yeah, alafu sasa nasikia tena mapero wao wamecome through akisema ati hiyo ni uongo.
Like, what the fuck? Yeah.
Like, umnakaje mko like, unajuaje, we need to trend. So for us to trend,
Yeah.
So bad, yeah.
let's pretend we are incestuous motherfuckers.
Yeah.
Mm.
Alafu we'll trend. Like, how does that...
Mm.
Na hizo ni akili mbili zimekubali.
Yeah.
Unajua ingekuwa moja ungesema wewe ni fala.
Mm.
Yeah.
But hizo ni wasee wawili walikaa chini na wakachora na
Mm.
Like, that's disgusting.
wakaanza.
Unajua ni ile kitu unasikiaga, unasikia kutapika juu like.
Yeah.
Mm. Because I didn't even watch the full clip because I didn't want them to expose,
But think about it vile clout ime-evolve. Yeah.
Yeah.
like.
I think clout has evolved to a level yenye it's only going to get worse from here.
Yeah.
Because naweza imagine me, I've been online since I'd say 2010 11 huko ndo nimekuwa like ile unaweza sema every couple of days you're online.
Yeah.
Kitambo ilikuwa Twitter ni wase kutukana ma dark skin, sijui kufanya manini. Like you pick on a minority alafu you go hard on them, you become funny, that's your clout.
Yeah.
Then when Instagram came alafu social media became a bit more visual, ikaanza sasa kuwa like doing things like kupost mapicha tu zenye zina die comments. And then video format came. I think the more ina evolve, the more guys get bolder and stupider. Because sasa unaona now video imekam, wase wanadu vitu stupid sana. Unakumbuka ile story ya Crate Challenge during COVID?
Yeah.
Wase wangapi waliumia wakidu za mafala.
Yeah. Yeah.
Mm.
And then now live imekam, guys wanna go live. Guys are even more stupid in real time. Mnapata msee ako live anachukua dares, anaambiwa jikate, jipige, sijui jinini.
Yeah.
Ama unachiki msee amego live akisema, or even these guys wana act kama NPCs za games. The whole day uko out in the streets of New York unajifanya wewe ni msee wa game. Like I never understand. Some of it is a bit entertaining, some of it is disturbing kama hii.
Yeah. Yeah, najua.
But the sad and unfortunate thing ni I don't think tunajua limit ya hii kitu mahali imefika na mahali itafika, so ni keep watching tu, but the entertaining one is fun.
Yeah. Alafu you had this same girl, the one who was claiming ana screw brother yake and it was fake. Anasema that Obinna tried to screw her. Ulichekia?
Okay, I saw an altercation. Obinna akisema he's taking legal action against.
Yeah.
Was it because of that?
Yeah, she claimed that.
Yeah. Ni vile siku watch the full thing, but niliona tu Obinna akiwa on akisema lawyers will be in touch, case itafunguliwa, but I didn't know what was the accusation. Yeah.
Because hiyo pia ina bring up the debate.
Vile alimleta kwa show.
Yes.
Eh.
Ina bring up the debate. Dem akikuja kwambia iko na body count ya 1 na ni brother yake, are you still interested?
Easy bro.
Mm.
You know, like, shit.
Hata akiita bro, uko like, nope.
Yeah. Like,
I love you like a brother.
Ai.
yeah.
Count me out.
Mi hata hatuwezi kuwa mabeste, like sasa tutakaa chini tuongee nini?
Yeah, like it's disgusting, yani.
Yeah.
Hata siwezi share meza na wewe.
Hata kama uko ma 3 same na mimi naweza shuka.
Yeah. Alafu tukistick pia na hizi story ya hii story ya nani pia ulisikia? Yeah, Megan Thee Stallion is being sued by her former cameraman for allegedly forcing him to watch her have sex in a moving car. He claims Megan told him to never speak about the incident. So, are you suing if you're the cameraman? Na Megan Thee Stallion yuko hapo ameseti WAP, and the WAP is being, I don't know, whipped.
Def. Nah.
Drone.
Yeah.
Kwa nini conversation ya consent inafaa kuwa very straightforward?
Hmm? Yeah.
Kama umse haku consent to that, like if you're having sex in a car and I'm there, I wouldn't even say borderline sexual assault, but ni sexual assault because una infringe on my privacy na unaniforce in a situation where I'm not comfortable with you also being naked and sexual.
Mm. Yeah. Mm.
If I want to be there, that's a different case.
Mm. Yeah, I know. Mm.
Yeah, but kama umeniforce, nimekushu nadai kushuka indai, alafu niambie never speak about it.
Mm. Mm.
Umse ape bag yake kubwa sana mazee.
Nichote, I'll never speak about it. Mm.
Yeah. 'Cause that's crazy.
Because I don't want to smell. People, are you trying to smell any WAP? No, I don't smell WAP.
No, man.
Alafu mi nawezaenda kutestify zile kotini, mi ni mtiaji. Niko, "Your Honor, I didn't smell any WAP.
Kondai.
I just smelled WAP."
Yeah.
Ulismell just some wet ass, eh?
Yeah.
Ah. Bado ni crazy because hapo kuna anaweza msue very many counts.
Mm.
Hata kumwambia don't speak about it.
Yeah.
Yeah, inaweza kuwa intimidation nini.
Mm.
Mi naona, yeah, if it happened, if it's true, upate all the coin.
Kuhusu dem, there's one thing ile pia simpendagi vile alifanya Tory Lanez akaenda jela, 'cause hiyo story ya Tory Lanez, unajua, it's very muifind ikiwa a few things don't add up, najua. So just for Tory Lanez to I'm not even a Tory Lanez fan, but I just felt like she could have avoided all this.
But she was the victim. Yeah, ndiye alishutiwa.
Alishutiwa kweli?
Alishutiwa. Kulikuwa na bullet entry and exit ballistics kwa mkono ya Tory Lanez, tied back to the gun.
Yeah.
They were the only ones in the car with the best friend. Tory Lanez alicall best friend yake akimwambia asiongee na makarau. Kuna there's a lot of evidence. Tory Lanez akiwa threaten, akiwaambia mkienda karau sijui nini, akiwa beg, akiwa offer do.
Oh, okay.
I think it was an open and shut case.
Okay.
Ni vile tu ilikuanga na a lot of sensationalism, can I call it that, around it too.
Yeah.
Wase wali make it now boy child, girl child issue. Wase wali make it at, yo, if you're not there, it didn't happen.
Okay.
There's no evidence, yeah.
Mm. Mm.
But like if something happens and there's a whole phone conversation of you telling me don't go to the cops, let's talk, nini
Yeah. Oh, okay.
Okay.
nini, ballistics zimekutie down to hizo ma bullet fragments ama sijui nini ziko kwa mkono yako.
So Megan amezoea. Yeah.
Mm.
There's an entry exit wound on the other person from the gun.
Yeah.
I don't know what guys needed to see more.
Alafu ule madha msapere alikuwa ni step mama ama ni mother Tory Lanez? 'Cause I remember there was this like Kikuyu woman who appeared, alikuwa amejump vile Tory Lanez was jailed. You remember that?
I remember, nakumbuka hata budake ndiye alikuwa anasema sijui nini itago under.
Mm.
Hii nini ya Jay-Z inaitwaje?
Rock.
Roc Nation. Mm.
Sijui ilikuwa Roc Nation ama sijui ni You'll Crumble something, yeah.
Mm.
There's a lot of emotion around your case juu was people made it not what it is.
Yeah.
Hata ku involve story ya Jay-Z na label yake na sijui ati Hollywood sijui wana sacrifice one of their own for sijui what what what.
Mm. Yeah.
But ingekuwa tu story mwafu tukiwa nawe kwa ndai uko na gun, tuko na ngori unishoot.
Yeah.
Sasa si unajua that's an open and shut case. But now 'cause there's bigger names involved, kuna hiyo story ya sijui, oh, like it was just a lot.
Mm.
But me, I'd say like I think Tory deserves to serve the time.
Oh, okay.
Okay.
Maybe it's
Yeah.
But also Megan amezoea shots kwa gari.
story ya what. Mm. Yeah.